Benjamin Asukile, mambo vipi?
Safi, habari.
Salama. Pole na hongera kwa mazoezi.
Nashukuru na karibu sana jiji la Mbeya ambalo lina rangi ya kijani asilimia 98. Ya, karibu sana.
Nashukuru sana. Tuambie maandalizi yakoje kwenda kumenyana na bingwa wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club tarehe 9?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yako vizuri. Tumecheza mchezo wetu jana ambao tulikuwa nyumbani Songea, Sumbawanga, tumemaliza mchezo wa jana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa tumemaliza vizuri na tumeweza kupata pointi zile ambazo zimeweza kutubakisha ligi kuu, kwa sababu tulikuwa tunatafuta pointi ambazo zinaweza kutubakisha ligi kuu na kuweza kutupa nafasi nzuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ya, tunaenda tunajiandaa na mchezo wetu kesho na mabingwa wa nchi ambao ni timu kwa msimu unaweza nikasema wana timu bora sana, wana timu nzuri. Kwanza napenda kuwapongeza kwa hatua ambayo walifika fainali kwenye mashindano ya CAF. Kwa kweli wametoa kimasomaso wa Tanzania. Mimi tangu nimezaliwa, tangu nimeweza kucheza mpira, sijaiona timu ya Tanzania ambayo imeweza kufika nafasi kama hiyo. Kwa nafikiri hata nikistaafu mpira naweza nikazungumza kitu mtu akiniuliza kuhusu mpira wa Tanzania. Kwa nawapongeza sana na hongera zao sana. Haijalishi wamechukua hawajachukua, lakini pale walipofika tu ni jambo kubwa sana. Ya pia wamechukua ubingwa wa ligi, ni jambo zuri, tunawapongeza. Kwa ujue kwa ni watu ambao walijipanga sana, wako vizuri. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, sisi wenyewe kadri ligi inavyozidi kumalizia ligi tunamaliza na utamu wetu. Unaona, tunamaliza na utamu wetu kwa kugawa dozi. Asilimia kubwa mechi zote nafikiri 5 hatujapoteza mechi hata moja. Tangu wamekuja wale Mbales nafikiri tumeweza kupoteza mechi moja, sijui mbili, sina kumbukumbu. Mimi na kumbukumbu na zile tulizoweza kushinda tu kwa sababu ndizo zinanipa furaha. Kwa kweli mechi ya kesho kama kesho kutwa ni kama bonanza. Bonanza Ni mechi za heshima, ni mechi ya heshima kwa sababu wanakabidhiwa ubingwa wao, hawana cha kupoteza, sisi wenyewe hatuna cha kupoteza zaidi, tunachotafuta labda kwenda kwenye nafasi nzuri.
Yaani mechi ya tarehe 9 ni bonanza.
Ndicho tunachokitafuta sisi, kupata pointi ambazo zinaweza kutuweka kwenye nafasi nzuri kwa ajili ya kitita kile cha Azam. Lakini kwa mengineyo yote nafikiri hakuna kilichobaki kwa sababu ndo tunamalizia ligi. Kwa tunajua kwa msimu huu, nisiwe mnafiki, kwa Yanga wako vizuri, hawana kikosi cha kwanza wala cha pili. Wenyewe vikosi vyao vyote vinavyocheza ni timu ambao wako very organized.
Uliwapongeza pia kuhusiana na nafasi ya pili kombe la shirikisho Afrika kutokana na walivyocheza, lakini pia hatua ambayo wamefika, na ukasema kwamba hata ukija kustaafu kucheza mpira basi utakuwa na kile kitu cha kusimulia. Kama mchezaji, funzo lipi kubwa ambalo umelichukua?
Kila kitu kina subira, kina wakati wake, kwa sababu hawajaanza leo kucheza mashindano hayo. Wameanza muda mrefu, kila wakicheza wanaishia na hatua fulani, wanacheza wanaishia hatua fulani. Ni kama vile Simba anapo wanacheza wanaishia hatua fulani, na nafikiri ipo siku nao utakuja kuwaona wakifika kwenye hatua nyingine zaidi ya ambapo wanaishia saizi. Natamani nao siku moja waje wafike zaidi ya hapo kama vile walivyofika wenzao. Kwa hiyo kuwa pale wanapoishia msimu ule nani kipindi cha wakati fulani wanajipanga wakati mwingine. Kwa hiyo tumejifunza kuwa kila kitu kinaenda kwa subira, afu kila kitu ni mipango na kila kitu ni kuboresha, kwa sababu wamekuwa wakijiboresha kila mwaka. Kwa nawapongeza sana, nawapongeza sana sana kwa msimu huu.
Kuelekea huo mchezo sasa, kama wachezaji wa Tanzania Prisons, na mmesema kwamba michezo mitano iliyopita huko mmefanya vizuri pia, na hapa hongera kwenye hilo, na mmetoka kumfunga KMC. Sasa wachezaji nyinyi mnajipanga vipi? Kwa sababu mwalimu yeye anafanya kazi yake, lakini kuhakikisha kwenye huo mchezo mnakwenda kuondoka na alama 3.
Tunajua mwalimu yeye asilimia zake ni asilimia kama 25 15 za kumpa mchezaji, lakini asilimia 75 ni za kwako mwenyewe mchezaji. Kwa mwalimu ametoa kile alichotoa na si wachezaji tutatoa kile tulicho nacho. Kwa ninaamini mchezo wa kesho kutwa aise waje waone burudani, kwa sababu itakuwa ni mechi ambayo ina burudani, mechi ambayo ina mvuto, mechi ambayo sijui nini kitatokea, lakini sisi tunahitaji pointi 3 ili tuweze kupata nafasi nzuri zaidi. Yaani ndio lengo letu, sio kubaki ligi, si ligi tuishabaki, ila tunatafuta nafasi nzuri zaidi. Ingawa tunajua ubora wa Yanga upo vipi. Hakuna ambaye anaweza kapinga Tanzania hii kusema Yanga msimu sio bora. Yeah.
Mayele anakuja kutetema hapa na kuongeza goli lake ili awe mfungaji bora, achukue kiatu kabisa cha msimu.
Sisi tunaenda kucheza na Yanga, hatuendi kucheza na Mayele. Kwa hiyo Kama tunaenda kucheza na Yanga, sisi tunachotafuta ni alama tatu. Haijalishi kama yeye atafunga, hatafunga, atafanyeje, kwa sababu yeye hajawahi tufunga sisi. Ndio ujue kwa atafunga, lakini sisi tunachohitaji ni pointi tatu tuweze kuzipata ili tuweze kupata nafasi nzuri. Hilo ndio lengo letu kubwa. Kwa hiyo mengineyo tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini nawapa pongezi sana. Yaani hizi pongezi Mwenyezi Mungu azifikishe salama.
Kila la heri, asante sana.
Inshallah.
Mbangula, kwema?
Kwema, inakuwaje?
Safi, pole na hongera kwa mazoezi.
Fresh, namshukuru Mungu tumefanya mazoezi salama, tumemaliza salama. Yeah.
Sawa, niambie kwa upande wenu nyinyi wachezaji, kitu gani ambacho mnahamasishana kuelekea mchezo dhidi ya Yanga Sports Club, ukizingatia ni mchezo ambao mnakwenda kufunga pazia ligi kuu ya NBC 2022 2023 huku Yanga wakiwa mabingwa?
Yeah. Kwanza nianze na kuwapongeza Young Africans kwa kuwa mabingwa, na kitu kikubwa nafikiri sisi kama wachezaji tunaingia na kwenye game tukiwa na mentality ya kutafuta pointi ambazo zitatufanya tusogee katika nafasi ya juu, na nafikiri kwenye pointi ambazo tunazo sasa hivi tukiongeza pointi katika mchezo wetu unaofuata, I think tutakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kumaliza ligi katika mchezo wetu wa mwisho. Kwa kama wachezaji tunahamasishana, tunaendelea kukumbushana kwamba mchezo unaokuja ni muhimu kama michezo mingine ambayo tumeshacheza hapo nyuma. Ya, hicho ndo kikubwa.
Na morali yenu ikoje?
Morali yetu iko vizuri. Ukiacha game ambayo tumeshacheza na KMC mpaka kuelekea game hii hapa inayokuja sasa hivi, nafikiri morali yetu ipo juu kwa sababu hatuko kwenye nafasi wala ya kucheza playoff na nafasi zile mbaya za chini. So morali yetu iko juu kama wachezaji kwa sababu ni kila mtu anapenda kufurahia kwa kwenye nafasi ile ambayo tupo kwa sasa hivi. Yeah.
Una magoli 6, mnakwenda kufunga pazia. Utamani kuongeza goli lingine?
Yeah, of course ni furaha ya kila mshambuliaji anapo score. Goli 6 kwangu ni kama chache, lakini so far msimu umekuwa 50-50 kwangu, so natamani kwenye mechi inayokuja pia niweze kufunga kama mshambuliaji, nafikiri itakuwa furaha kwangu.
Mpaka sasa wanaokimbizana kuwania mbio za kiatu ni Fiston Kalala Mayele kutoka Yanga, lakini pia Saido Ntibazonkiza kutoka Simba. Kwa kuangalia namna ambavyo wanapambana hawa washambuliaji, unaonaje mbio zao?
Siwezi nikatoa tathmini ya moja kwa moja kwa sababu still kila mtu ana mechi mkononi. Yanga ana mechi mkononi na Simba ana mechi mkononi. Yanga akiamua kumtumia Mayele anaweza akaongeza, Simba akiamua kumtumia Saido anaweza akaongeza. So yeyote yule anaweza akachukua kiatu kwa mechi ambazo zimesalia. Yeah.
Na bila shaka kuna chochote ambacho unakichota kutoka kwao?
Yeah, of course, kwa sababu ukiwa unawaona wachezaji ambao wana experience wapo kwenye ligi yetu, so ni swala la wewe kukubali experience yao na ubora wao, wewe kukopi na kuichukua. Kwa mtu yoyote ambaye anapenda mafanikio siku zote anaangalia kilicho bora na kilicho kizuri. So naweza nikasema ni watu ambao ni mfano wa kuigwa kwa washambuliaji na watu ambao wanacheza positioning zao. Yeah.
Kiupande wako sasa, vipi unajipanga kwenda kumenyana na wale mabeki wa Yanga Sports Club wanaimbwa kila siku?
Nafikiri hii ni mechi ya mzunguko wa 30. So nishakutana na mabeki tofauti tofauti kwenye ligi yetu na nikafanikiwa kufunga kwenye baadhi ya mechi. Nao ni binadamu, beki na striker tunawindana. Beki tunamuinda afanye mistake, striker unatumia ile mistake, lakini beki pia anakuinda wewe usimdhuru. Kwa hiyo ile purukushani za kutafutana kwenye kukabana ni vitu ambavyo tushavizoea. Mzunguko wa 30 saizi nafikiri mabeki wote ambao nakutana nao ni watu ambao nishacheza nao msimu wa 4 sasa hivi kwenye ligi, so ni watu ambao naweza kucheza nao tuseme. Yeah.
Nikutakia kila la heri, asante sana.
Nashukuru sana.
Samson Mbangula naye ameweza kuzungumza kiupande wake maandalizi kuelekea mchezo huo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Yanga Sports Club tarehe 9 mwezi wa 6 2023 katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya. Naitwa Jenny Kishara, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kazi yetu kubwa Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.